Moja kati ya habari kubwa wiki hii ni habari ya Mahakama Kuu ambayo imetupilia mbali ombi la wasia wa Jacqueline Mengi. Tunamfahamu wote Jacqueline Mengi ni mke wa Mengi ambaye aliolewa wakati kipindi ambacho mzee pia alipata matatizo na mpaka kufariki. Tunafahamu alifungua kesi zaidi ya mbili na zote hakuweza kushinda. Na unaambiwa Machi 18, 2019 Mahakama Kuu ya Kanda Dar es Salaam ilikataa wasia unaodaiwa kuwa Mengi uliompa Jacqueline Mengi na wanawe haki ya kurithi mali zote za Mengi. Jaji Mulambina aliwateua Abdieli na Benjamin Mengi kuwa wasimamizi wa mirathi, akieleza mali za marehemu zigawiwe warithi wanaostahili kwa utaratibu wa mtu ambaye hakuacha wosia. Baada ya hapo, Jacqueline alifungua shauri akiomba mahakama irejee na itengue uamuzi uliotupilia mbali maombi ya mapito ya hukumu ya Mahakama Kuu iliyokataa wosia. Na unaambiwa mahakama ya rufani imetupilia mbali shauri la maombi ya marejeo lililofunguliwa na mjane wa Reginald Mengi, Jacqueline Mengi, na wanaye kutetea wosia unaodaiwa kuandikwa na Mengi ambaye Mahakama Kuu ulibatilisha. Imeeleza kwamba shauri hilo la maombi la marejeo ya kesi namba 748 la mwaka 2022, mahakama hiyo katika uamuzi imewakatalia maombi ya kurejea uamuzi huo ikisema sababu zilizotolewa hazina mashiko. Uamuzi uliotolewa na jopo la majaji watatu Agasti 5, 2024 ni kuwa sababu walizozitoa si miongoni mwa zile za kuomba mahakama kufanya marejeo ya hukumu yake, bali zinaruhusu rufaa. Hiyo ndiyo habari kubwa ambayo inaendelea kuchukua nafasi. Sasa comment za wadau ndizo ambazo zimenifanya pia nikuletee hii story. Huyu anasema mwanaume huna chako, chako ni afya tu, eat health, be happy. When you die no one care about you, even your family will fight for the what you left. Anasema tafuta kwa jasho lako, hakuna mali za bure uchagani. Anasema Jacqueline awe mvumilivu, ale kupitia wanaye watakapofikia umri wa kumiliki mirathi yao. For now akubaliane na child support only. Alafu wanawake tujifunze tunapojaliwa kuwa na waume watu wazima na wana mali zao, kama kuna lolote atapendelea kukupa akupe akiwa na pumzi. Yaani anataka kumiliki ITV kirahisi, jamaa comment hivyo. Anasema ilikuwa ni kesi ya nne mahakama ya rufani, kesi ya Jacqueline zote tatu zimetupiliwa mbali, na hapo kafika mwisho kwa utaratibu wa sheria za Tanzania, kesi zote na hii ya mwisho nilizoziposti. Huyu anasema ogopa kiumbe mwanamke haswa mwenye matatizo ya akili ya kujiona yeye mzuri. Anasema kuna mzee nilimsikia anamhusia kijana wake aongeze kuoa kabila zilizokuwa mpakani mwa nchi jirani. Anasema ya huyu dada angetulia tu, Wachaga hatutupi watoto, tutamsomeshea na ataishi vizuri, ila anavyopambana na yote atakosa vyote, ni mawazo tu unampa. Anasema yani, ningekuwa mimi ningewaambia kaka zao wawapeleke shule nzuri na mahitaji mengine vya kutaka mabilioni ya pesa, nisingehangaika. Unajua mke mkubwa wa Mengi alipitia changamoto ngapi mpaka mumewe kuwa bilionea. Mheshimu sana mke wa kwanza. Anasema hivyo wanawake, kwa nini huwa mna roho mbaya na umimi? Kwa hiyo huyu mchepuko aliona hawa watoto wa Mengi wakubwa hawana haki ya kurithi mali za baba yao, eti urithi wote kwake na wanawe. Ina maana hajui Mengi kaanzia wapi na alikuwa na familia kipindi kile, yeye bado hata mjini hajapajua. Jamani, katika kupata mafanikio hakuna shortcut. Jamaa ameandika hivyo. Nawahurumia sana vijana walioko law school sasa hivi, maana wanatakiwa wasome hii hukumu maana wakijisahau tu wanakutana na hii scenario kwenye mitihani. Anasema hachoki tu, si atafute hela zake. Anasema ila let's be honest, hivi kweli marehemu ni mtu wa kutoacha wasia? Anyway, anasema da, alibeti vibaya sana bila mpangilio, mkeka umechanika na timu moja tu.
Anasema kwa nini imetupiliwa mbali sio karibu? Anasema huyu Mrundi alijua ni rahisi tu kuchukua mali za watu, kajinga kweli. Anasema dada afanye kazi, tamaa sio nzuri. Yaani mimi toka nipo mdogo namsikia mzee Mengi kuwa ni tajiri, yeye amejuana naye hii miaka ya karibuni tu, anataka mzigo wote arithi yeye. Anasema tutaona roho ya Rabbi kama mali alizoacha baba. Anasema mzee wa watu alijijalia mema ya nchi vilaini, akakuacha Jackie njia panda. Sasa Jackie akatafuta hela zake mwenyewe kama binadamu wengine tu, hakuna namna, afungue hata duka la M-Pesa sasa. Anasema kulala na mzee halafu asikupe hata nauli nauma. Anasema wanawake tuache tamaa, tutafute vya kwetu. Yaani unataka mali zote watoto uliomkuta nao marehemu wakale wapi? Anasema kazi ipo, Mungu amfanyie wepesi, tutafute vyetu kibishibishi hivyo hivyo. Anasema hivi hii ya kutupilia mbali ina maana gani? Au ndio hatutaki utuletee tena? Anasema yani anataka achukue mali kwa nguvu, hiyo ni machame, ataotea sugu njiani. Anasema du, ukifa umeacha pesa msala, ukifa maskini majanga. Anasema na pale alifuata pesa tu, angetulia afanye mengine. Anasema kama ingekuwa movie ingeitwa Mission Failed. Hapo kwenye mali zote, hata kama mimi ninge kugaidi hivyo usingenizingatia sana. Anasema kwani hakuna neno jingine tofauti na kutupilia mbali? Anasema hebu angalieni hiyo picha ya pili, huyo binti alivyompeleka kule ni njama tu, nacheka kama mazuri. Anasema hivi huyu bado anakomaa na mali za marehemu tu, alikuwa ameweka malengo makubwa sana. Anasema huyu mwenzetu mjinga, umeachiwa nyumba na unasomeshewa watoto vizuri, utakuwa unapokea na asilimia, ila hautaki, unatoka vyote vio vyako chini yako, ungekuwa unaona hata aibu kidogo. Zile ni taasisi, sio boxer za mume. Noma. Anasema wanaume, kama umeachana na mke wako, ndoa ambayo ulipambana naye mkapata mali pamoja, mshauri usioe, kwa maana mke wa pili haji maishani mwako kwa sababu anakupenda, anakuja kwa sababu ya mali zako, na atakuwa anakusubiria ufe apate chochote kitu. Kama unaweza ishi naye, kama mtazaa sawa, ila ukijidanganya kuoa bro, haya ndiyo yatakayokukuta. Kwa kila mmoja ametoa maoni yake juu ya hiki ambacho kinaendelea cha mahakama ya rufani kutupilia mbali shauri la maombi ya marejeo yaliyofunguliwa na mjane wa Reginald Mengi, Jacqueline Mengi. What's your comment? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.